Naitwa Wilson Mnzava, ni mkurugenzi mtendaji wa CRDB Insurance Company Limited. CRDB Insurance Company Limited ni kampuni tanzu ya benki ya CRDB. Sisi leo tumeingia makubaliano na kampuni ya ACRE Africa kwa ajili ya kutoa bima za kilimo, na kwa leo tunaanza na bima maarufu ya wafugaji. Katika bima ya wafugaji tunataka kuleta mapinduzi ya kutoa bima kwa mifugo, kwa kuwa tutaanza katika utambuzi wa mnyama. Na utambuzi wa mnyama tutaanza nao, tutatumia teknolojia, kwa kuwa mnyama tutamtambua kwa kupitia pua yake kwa kutumia teknolojia maalumu ambayo itamjua mnyama, na tunavyoambiwa katika utambuzi wa pua ni kama utambuzi wa kidole gumba, haufanani na utambuzi mwingine wote ule. Teknolojia hii ni mpya kabisa na Tanzania tutaanza kutoa sisi pamoja na ACRE Africa. Kwa hiyo mnyama atakayekatiwa bima kupitia CRDB na ushirikiano wa ACRE Africa atatambuliwa kwa teknolojia, na mnyama huyu kwa kuwa atakuwa na bima, kukitokea majanga tutamlipa. Na utambuzi ni mzuri, unaweza kutujulisha mnyama yuko wapi, anafanya nini, hata kama amehamishwa eneo husika, ameenda kwenye sehemu ambayo sio ya kwake, teknolojia yetu itatambua. Leo tumesaini, lakini baada ya wiki chache zijazo tutaanza utekelezaji, kwa kuwa tunaunda kikosi kazi kitakachofanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya kuhakikisha teknolojia hiyo inaingia kwenye teknolojia yetu ili ziweze kutambua na kuanza kufanya kazi. Kwa kuwa sisi ni sehemu ya CRDB benki, bima hii pia itapatikana nchi nzima kupitia matawi yetu yote, na itasaidia pia jitihada za serikali katika kuongeza chakula na jitihada za serikali katika kulinda mifugo na kuongeza uzalishaji wa nyama na maziwa. Tunafahamu serikali yetu inahimiza tuseme inahimiza financial inclusion kwa kuongeza matumizi ya financial products kwa kufikia wananchi wengi, na tukizingatia kuna sera inaitwa Financial Sector Deepening Master Plan ya miaka 2020 to 2030 ambayo inasema angalau nusu ya Watanzania wakubwa ikifika mwaka 2030 wawe wana bima angalau moja. Kwa kuwa na bima hii ya wanyama na utambuzi huu, tunajiona sisi tutakuwa ni miongoni mwa wadau tutakaoisaidia serikali kufikia hapo. Na pia kwa kuwa CRDB Bank tuko kwenye grupu, mikopo ya asilimia 43 yote ya kilimo inatoka kwenye benki ya CRDB, na tunaiona iko katika eneo ambayo inahitajika kukingwa, tutasaidia pia kuikinga mikopo hiyo kwa kuanzia na bima ya mifugo. Lakini hatuishii kwenye mifugo tu, tutakwenda pia kwenye bima nyingine ambazo tunaona kabisa kwa ushirikiano wao wenzetu ambao wana uzoefu mkubwa tutafika mbali. Kwa ndugu waandishi wa habari, tunatambua karibu ya waajiriwa 70% wametoka kwenye kilimo. Kwenye kuchangia pato la taifa, gross domestic product, 30% inatokea na kilimo. Tunajiona leo hii tunatimiza wajibu wetu kwa kuhudumia wananchi wa Tanzania kupitia bima ya kilimo ya mifugo kwa ushirikiano wa ACRE Africa. Asante.
What we do at ACRE is really to use innovation and technology to provide and distribute affordable agricultural insurance products. What that means is we're providing ways in which farmers can mitigate against the risks they face, be it climate, be it pest and disease, if they're livestock farmers. Last year, ACRE insured, or our products insured, around 1 million farmers across Africa. So it's something that's really starting to see a lot of scale. What we've seen in Africa and in Kenya, we've had very significant flooding, as you're aware. Farmers have lost crops and people have lost lives. We're seeing very volatile weather in southern Africa. We've had drought as well. And this volatility in climatic conditions has meant that it's very difficult for farmers at the moment, both livestock farmers as well as crop farmers. And insurance, what we are doing, what we're providing, has become a way for farmers to mitigate those risks. And at the end of the drought in southern Africa, we're actually paying out a claim of around $5 million In Zambia. And it shows that it works. It shows that within the right insurance products, distributed through technology, done correctly, farmers receive payouts. So I think that that's the insurance side. And why this is important, the partnership with CRDB, is that banks can't lend to farmers without insurance, right? And insurance, in a way, provides the collateral that allows banks to lend to farmers. And if you look around Africa, the lending to the agricultural sector is very, very low. Tanzania is actually one of the best countries, and the government has done a great job in terms of trying to encourage it. But we see lending to the agricultural sector that's very low, despite the fact that it's 30% of GDP in Tanzania. It's 70% of the workforce in Tanzania.
Naitwa Christopher Mazali, ndugu waandishi wa habari, na ni nasimamia biashara ya ACRE Tanzania. ACRE Tanzania ni kampuni ambayo imejikita katika kutumia taarifa na ubunifu wa teknolojia katika kutengeneza huduma za bima za kilimo, kwa maana ya agriculture insurance, kwa lengo la kuwasaidia wakulima kujikinga dhidi ya majanga mbalimbali ambayo yanawakabili katika shughuli zao za kilimo. Na hii inamaanisha kwa wakulima ambao wanafanya kilimo cha mazao, lakini pia wakulima ambao wanajishughulisha na shughuli za ufugaji kama ufugaji wa ng'ombe na aina zingine za mifugo. Na lengo hasa la ACRE Africa katika kufanya hii kazi ya kutoa bima za kilimo ni kuweza kuona namna gani bima inaweza ikatumika katika kumwezesha mkulima, moja, kujikinga, lakini mbili, mkulima kuweza kutumia bima kupata huduma za kifedha. Kama unavyofahamu, kilimo chenye tija kinahitaji mitaji, na kwenye kupata mitaji mara nyingi pana utaratibu lazima ufuatwe. Mojawapo ni mkulima lazima awe na dhamana, labda kama awe na nyumba, awe na shamba ambalo lina hati na kadhalika. Na mara nyingi ukienda kuangalia wakulima wetu ambao ni wadogo wadogo wanakuwa hawana hivyo vigezo ambavyo vinahitajika sana na taasisi za kifedha ambazo zinaweza kuwasaidia. Kwa hiyo bima za kilimo zinajaribu kutumika kama sehemu ya dhamana ili kuweza kuhakikishia benki ama taasisi zingine za kifedha kwamba mkulima anaweza akapata hiyo huduma ya kifedha, na endapo basi majanga ambayo yanaweza yakatokea, basi hiyo taasisi ya kifedha inaweza ikafidiwa na hiyo huduma ya kibima ili hao wakulima waweze kuboresha shughuli zao za kilimo. Na sasa kwa Tanzania tumekuwa tukifanya shughuli zetu toka mwaka 2014, na kusema kweli tumeweza kuwafikia wakulima wengi katika mikoa mbalimbali nchini. Na tukio la leo ni tukio la kipekee sana na tukio kubwa kwa upande wa kampuni yetu ya ACRE Africa, kwa sababu tunaamini kwamba Tanzania ni moja ya nchi inaongoza katika ufugaji wa mifugo Afrika. Na ukienda kuangalia wafugaji hawa wengi wakati mwingine wanapoteza wanyama wao kwa sababu ya changamoto za hali ya hewa. Tumeona maeneo kama Simanjiro, maeneo kama Morogoro, wafugaji ng'ombe zao zinakufa kwa sababu ya ukame, si ndio? Sasa kama panapatikana huduma ya bima ambayo inaweza ikawalipa fidia pindi hayo majanga yanapotokea, basi hiyo inaweza ikachochea wafugaji kuweza kufuga kwanza kisasa, kwa maana kwamba wanaweza wakafuga bila kuhofia kwamba panaweza pakatokea changamoto za ukame ama mafuriko na kadhalika. Lakini jambo jingine la msingi kama alivyoelezea mkurugenzi hapa ni namna gani bima sasa inaweza kusaidia taasisi ya kifedha CRDB Bank kuweza kutumia hii huduma ambayo tunaizindua ama tumeingia makubaliano leo kuhakikisha kwamba hao wafugaji wanapata huduma za kifedha. Na tumeona juhudi ya rais wetu Mama Samia Suluhu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na wafugaji ambao wanafuga kisasa, wananenepesha ili kuweza kuuza mifugo yao nje ya nchi. Na sasa tunafahamu unenepeshaji unahitaji uwekezaji, si ndio? Unahitaji pesa. Na kama unahitaji pesa, basi mabenki lazima yawe na comfort, si ndio? Lazima yawe na kujiamini kwamba wanaweza wakatoa fedha kwa wafugaji wengi bila kuhofia changamoto ambazo zinaweza zikawaathiri. Kwa hiyo moja ya teknolojia ambayo tutaitekeleza kwa ushirikiano wetu ni ya CRDB Insurance ni kutumia hiyo pua. Tunaamini ama imethibitishwa kwamba pua ya mnyama kwa mfano kama ng'ombe ina utofauti kwa kila ng'ombe. Kwa hiyo ng'ombe X pua yake ile ngozi yake kwenye pua pale ni tofauti na ngozi ya ng'ombe mwingine. Kwa hiyo hii teknolojia itaweza kuwezesha Kampuni ya bima ya CRDB Insurance kuweza kutoa bima ya mifugo kwa wafugaji wengi na kulipa madai kwa haraka pale ambako hiyo mifugo itakuwa imepatwa na hiyo changamoto. Na pia hii teknolojia ambayo tutakuja nayo itarahisisha mfugaji popote nchini, aidha kupitia branches za CRDB Insurance ama CRDB Bank kuweza kununua bima yake, lakini pia huyu mfugaji kuweza kudai, kufanya madai endapo mnyama wake atakuwa amepata changamoto kupitia teknolojia ambayo tutakuja nayo.